Welcome back update, na hii hapa ni Indiana Media. Niko na Kenny Mtu Msafi. Tunakula naye mastori mwanangu sana. Kaka, uhali gani?
Poa, vipi?
Kama kawa sana.
Mungu mwema sana.
Jana jana nimekuona town mzee. Ushamaliza mishi.
Unajua hii shughuli ya mwanetu hapa lazima tuje kusupport.
Bana, uhusiano wako na Mbosso Khan umekaaje?
Huu ni familia kabisa. Sisi sasa hivi tunamweka kama familia. Huu ndugu.
Wewe unajifili aje ukishirikishwa kwenye shughuli za vijana wenzako?
Mimi napenda mtu kufanya kitu kama hichi. Unajua hili ni jambo kubwa. Kwa hiyo ni jambo la kuwashawishi vijana wengine. Napenda kushiriki kwenye matukio kama haya.
Fekwa Madan alichukua mke, Kenny Mtu Msafi akachukua mke, lakini sasa hivi naona kama vijana wengi na wenyewe wanatamani kuchukua wake. Hii imekaaje mzee?
Unajua swala la kuwa na mke bwana, maamuzi. Watu mkipendana waneni. Sisi tulichukua wake zetu, tulipendana, tuliwapenda wake zetu, tukaamua kuoa. Yeah, kwa hiyo tunawashauri vijana wengine hata wakipendana, wakiona kikubwa mtongoze tu mtu ambaye utakuwa anakupenda, unampenda, ili kwamba mkioana huko ndani yao zisiwe nyingi.
Unajua kuna wale watu wanajali sana mambo ya kiuchumi mpaka uchumi ukae sawa, sijui nini vitu kama hizo. Wewe unazungumzia kuhusu mambo hayo?
Binafsi mimi naamini kwamba ndoa uwenzo huwezi kujipanga. Unajua kwenye maisha huwezi kusema kwamba mimi najipanga ndo nitaoa. Kwa hiyo ukifika muda unataka kuchukua maamuzi, chukua maamuzi. Unajua Mwenyezi Mungu anapokupa mke pia anakupa baraka. Ndio ile Mwenyezi Mungu akikupa mtoto anakupa baraka. Kwa hiyo ukiwa feel kuoa, ukiwa upo free, oa tu. Huwezi kujipanga kwenye swala la kuoa kaka.
Naam, kuna wale washikaji ambao wana misimamo ya kusema kwamba mpaka masuala ya uchumi yakae sawa, jionge, yani vitu kama hizo. Wewe unazungumziaje kuhusu huo msimamo?
Binafsi mimi kwanza nimechukua sijajipanga. Afu ukizungumzia uchumi mimi nakuwa sijaelewa ni uchumi gani, ushaelewa? Maana kila kijana ana harakati zake za kupambana, lakini kwenye swala la kuoa mimi naamini kwamba huwezi kujipanga ndo uoe. Uongo. Yeah, ikifika muda ukipata nafasi ya kuwa na mke, oa tu. Mungu akikupa mke ndo anakupa baraka. Yeah.
Pia ningetamani kumzungumzia Kenny Mtu Msafi wa huko kwenye mitandao ya kijamii na Kenny Mtu Msafi ambaye ninaye hapa. Kuna utofauti gani?
Mimi naishi maisha yangu kawaida tu. Ninavyoishi hapa ndo ninavyoishi mitandaoni. Mimi sifeki maisha.
Huwezi kufake maisha.
Mimi sifeki maisha.
Kuna watu ambao wana fake maisha ili ku inspire vijana wengine. Wewe ushawahi kufikiria kufanya hicho kitu?
Mimi napenda kuishi maisha ya uhalisia kwa sababu napenda kila kijana aniige mimi, kwa sababu mimi maisha ninayoyaishi, unajua kuna wale wana ndio ile nimekwambia mimi sitaki kufeki sawa. Unaweza ukawa una fake ila ukija hivi mtu akaja kwako ukuta upo tofauti, unampotosha kijana. Lakini ukiwa unaishi real life, unaishi maisha ya uhalisia, hata mtu akija kwako ukuta ndo maisha yako unayoyaishi, anaiga vile vile. Yeah, kwa hiyo ukiwa unasema kwamba mtandaoni unawaka, mfano mtandaoni unawaka, huko nyumbani umekaa kiboya, au mtandaoni umekaa kiboya, huko nyumbani utawapotosha watu. Unajua ukishakuwa na watu unafuatiliwa, watu watakuwa wanafuata zile itikadi zako. Na watu wanakufuata wapi? Mtandaoni. Kwa hiyo unapokuwa unapotosha kule mtandaoni, huku inakuwa vipi? Kwa hiyo ishi maisha unayoyaishi ya uhalisia, ili kwamba hata mtu akitaka kukuiga aige uhalisia.
Sasa hivi kile kijana akijenga geto lake, akijipanga sofa moja mbili tatu, ana record, ana post mtandaoni, anajitambia. Unadhani hii inatusaidia kitu gani?
Mimi naamini kwenye swala sisi hatutambi kwamba tunawakejeli watu au kutaka kuwasumbua. Hapana, sisi tunapofanya vitu vyetu na kutamba, tunataka tuwape njia vijana wengine kwamba bwana, mimi nimefanya hivi na wewe pambana ufanye hivi, ushaelewa? Kwa hiyo sisi hatufanyi vitu kwamba eti kwa kutafuta nini au kuwatambia watu kwamba sisi ndo tunacho. Hapana. Ni moja kati ya mafunzo.
Naam, Kenny Mtu Msafi, nimejaribu kupitia account zako zote za mitandao ya kijamii. Mara nyingi kwenye posti zako unakuta kuna matusi ya watu wa nje ya mazingira hapa nyumbani. Naweza nikasema Watanzania huko, naweza nikasema Warundi, aidha watu ambao wanakufuatilia ambao hawapo katika mazingira hapa nyumbani. Wamekuwa wakitoa comment ambazo zina matusi matusi, nyie wa shamba, nyie njooni huku, njooni da, sijui vitu kama hizo. Wewe unajifeel aje ukisoma hizo message?
Mimi naamini hamna uwezo ukafanya kazi ambayo haina changamoto, lakini pia hizo ni changamoto, na kuna mtu ambaye kukusifia inakuwa ni ngumu, lazima akutusi, ushaona. Lakini mimi naamini kwamba yale matusi ndo ananifanya mimi niendelee kujifunza kitu. Unapokosea uambiwi, huwezi ukajifunza. Kwa unapokosewa mtu unaambiwa. Mimi naona kama vile wananiweka sawa kwamba nijirekebishe, niendelee kuweka mambo yangu poa. Hivyo maana yale matusi waliokuwa wananitukana mimi ndo nimeenda kwao huko nimekuwa star. Nimeenda kwao mimi wenyewe waliokuwa wananitukana wanashoboka. Kwa hiyo hivyo yani.
Walikupokeaje kwanza baada ya kufika town?
Bwana, sisi tumepokelewa vizuri na nilikuwa sitegemei kwamba mimi naweza nikawa mtu ambaye nitafika Dar nikapokelewa kwa ukubwa niliopokelewa. Yeah.
Kwa namna moja ni kama mmeenda kufanya kazi ya ubalozi hivi, ku promote baadhi ya vitu fulani. Nimeona hata kwa Madan, nimekuona wewe kwa maeneo fulani ya saluni. Kwa namna moja kama mna promote hivi. Vile vimatenda tenda unaviona vinakuja kweli?
Kusema kweli kwanza sisi binafsi sisi iliyotuleta mapema ni shughuli ya huyu jamaa. Yeah, maana tulivyosikia mwanetu kaoa tuliona ni vizuri tuje kusupport. Lakini kule vitenda tenda vipo mpaka sasa hivi, madili yapo. Ni hivyo tunatangaza vitu. Mimi nimepewa ubalozi wa duka la nguo. Pilato naye pia akapewa ubalozi wa duka la viatu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kazi zetu zinaenda vizuri.
Kidogo milango ya neema inaanza kuonekana.
Sisi tunaona chochote. Ya kabisa. Mwenyezi Mungu kafungua inshallah.
Naam, nakupatia nafasi moja ya kuongea na vijana wote wanaokusikiliza kwamba dunia nzima vijana wote tunamsikiliza Kenny Mtu Msafi. Sasa tushauri jambo moja.
Ni kwamba tunachokifanya tuendelee kuongeza nguvu, lakini tuache kufanya maudhui ya kuwadharaulisha watu, sio mazuri. Tufanye vitu vya kuwaelimisha watu. Mtu akutukane unamuelimisha mtu ni vizuri, lakini kufanya vitu vya kuwadharaulisha watu na kwa sio vizuri. Ya, na tuendelee kuongeza tu nguvu ya mapambano. Tunatazamwa sana. Tunatazamwa sana, kwa hiyo tuongeze tu nguvu tutafika.
Shukrani sana mwanangu.
Asante.
Alright. Bana, Kenny Mtu Msafi amezungumza, ameweka wazi kabisa madili ni mengi sasa Dar es Salaam, ubalozi ni wa kutosha. Nashukuru sana mwanangu amenipa time, lakini pia unaweza kumsikiliza, mnamfuatilia mtandao yote. Kenny Mtu Msafi anapatikana huko. Mimi napatikana kwa Ishara Media, unaweza kunipata. Hii ni Indiana Media, usisahau kutusubscribe ili wa kwanza kupata notification zetu zote. Bumba.